Na wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Bwana Ezra. Rais wa taifa la Tanzania Mama Samia Suluhu amepokea taarifa ambazo sio nzuri kutoka taifa la Marekani, na yule ambaye ameweza kumpea taarifa za onyo ni rais wa Marekani mwenye anaitwa Donald Trump, rais ambaye hataki mchezo. Rais huyo wa Marekani anazungumza siku chache tu baada ya kura za Tanzania kukamilika, mahala ambapo maelfu ya wananchi wa Tanzania waliweza kuangamizwa, wengine wakapoteza mali yao, wengine wakaachwa na majeraha makubwa, wengine mpaka sasa hivi hawajaweza kupatikana, wengine wametekwa nyara na serikali ya dikteta Mama Samia Suluhu. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zimeweza kutoka Marekani zinasema hivi: Rais wa Marekani amempa onyo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu akimtaka awaachilie wafungwa wote wa kisiasa ndani ya saa 72. Yaani Donald Trump ameweza kumwambia Mama Samia Suluhu kwamba nimekupea siku tatu. Ninafikiri kwamba masaa 72 ni siku tatu kama sijakosea. Nimekupea siku tatu. Hizo siku tatu hakikisha kwamba unaachilia wafungwa wote ambao uliweza kuwafunga kwa sababu ya siasa za taifa la Tanzania. Watu ni wengi ambao Mama Samia Suluhu ameweza kufunga, tukianzia Tundu Lissu ambaye ameweza kumwekea kesi ya uhaini. Tuko na Bwana Mpina, Mpina hapana. Tuko na Bwana Heche, tuko na Bwana Polepole pamoja na waandamanaji ambao waliweza kukamatwa hivi majuzi tu, kipindi ambapo walikuwa wanasema kwamba lazima reformu ziweze kufanyika Tanzania ndiposa uchaguzi wa urais uweze kuandaliwa.
Alright, now tuko na habari kutoka Marekani. Now, the US have told Mama Samia Suluhu that she has 72 hours to release the opposition leaders who she is keeping as hostages. That is number one. Number two, watu wa Marekani wamesema lazima Tanzania wawe na kitu inaitwa a free, fair and verifiable elections. Let's see how it goes.
Nina matumaini kwamba unazidi kutufuatilia mpenzi mtazamaji. Kila ambacho nakuomba tafadhali piga subscription, kwa sababu hiyo ndio njia moja ambayo unaendelea kujenga hichi kituo kiendelee kukaa kikubwa, kiendelee kukupasha yale ambayo yanazidi kutendeka. Najua Tanzania viongozi wa upinzani mkionekana kwamba mnapinga serikali sana, mnaambia wananchi kwamba serikali hii haiwafanyii kazi. Serikali ya Mama Samia huwa inachukulia kwamba huyo kiongozi wa upinzani anachochea wananchi kuweza kukataa serikali. Kwa hivyo huwa wanamkamata na kumpeleka kwa jela na kisha wanamfungulia mashtaka ya uhaini, treason. Mtu kama vile Tundu Lissu. Tundu Lissu najua ameishi bwana kwa jela sijui ni kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu mpaka hakushiriki kwenye uchaguzi mkuu ambao uliweza kuandaliwa katika taifa la Tanzania. Bado kesi yake inaendelea mahakamani. Vile vile ukiweza kuangalia, Mama Samia Suluhu ameamua kutumia vyombo vya dola, kutumia maafisa wa polisi, kutumia mahakama za Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba na wazima wale wote ambao wanapinga serikali yake. Angalia mtu kama vile John Heche. Huyu ni kiongozi wa chama cha Chadema. Na yeye alianza tu kukamatwa juzi tu mnamo tarehe, ilikuwa tarehe 19 ama nini, mwezi wa 10.
Kipindi ambapo alipokuwa anaondoka Tanzania akielekea Kenya kwenda kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga. Alipokuwa anavuka boda akakamatwa. Masaibu yake yalianzia hapo. Akakamatwa, Wakenya kutoka nchini Kenya wakaandamana, wakaingia kwenye kituo cha polisi, wakahakikisha kwamba John Heche anaachiliwa. Kutoka hapo sasa ndio misukosuko yake ikaanza. Akakuja akakamatwa, akafichwa, kura zikamalizika Tanzania, akapelekwa kwa jela au mahakamani, akafunguliwa mashtaka ya uhaini, treason. Sasa watu wanauliza, John Heche alikuwa na tisho gani kwa taifa? Sio yeye peke yake. Kuna Humphrey Polepole hajawahi julikana mahala ambapo yupo mpaka sasa hivi. Vile vile kuna watu ambao waliweza kukamatwa kipindi cha maandamano ambayo yaliweza kuzuka Tanzania kuanzia tarehe 29. Wengi wao ambao walifikishwa mahakamani walifunguliwa mashtaka ya uhaini, treason. Mpaka unashangaa, wakati huo bado serikali ya Mama Samia haikuwa imeapishwa. Mbona wanafungulia hawa wananchi ambao walikuwa wanaandamana mashtaka ya treason? Na katiba inasema kwamba kama hujaweza kuridhika na kitu, unaweza ukaandamana kisha uwasilishe hoja yako kwa serikali. You can protest and petition the government. Mfano, kuna huyu mwanabiashara mwenye anaitwa Jennifer John maarufu kama Nifa, ameweza kushtakiwa kwa kosa la uhaini hii leo, huku akieleza kwa mujibu wa hati za mashtaka sababu ilimuingiza Nifa kwenye shutuma hizo ni pamoja na kuuza barakoa kwa ajili ya kujikinga na mabomu ya machozi. Yaani ukiangalia mwananchi kama huyu kutoka Tanzania mwenye aliweza kukamatwa na jeshi la polisi Tanzania, akaweza kupelekwa kwenye rumande, amewasilishwa mahakamani hii leo siku ya Ijumaa na amefunguliwa kesi ya uhaini. Makosa yake alikuwa anauza barakoa. Hata mimi niko na barakoa yangu, ndio hii hapa. Alikuwa anauza, imagine hii barakoa yenye watu wanavaa hivi. Niko na barakoa yangu kwa studio. Eti huyu mwanadada alikuwa anauza barakoa, akafunguliwa mashtaka ya uhaini. Yaani kumaanisha Tanzania kuuza barakoa na kuuzia wananchi barakoa ili waandamane, wafunge nyuso zao ili yale mabomu ya machozi, ukipenda kwa lugha ya Kimombo tear gas, yakilipuliwa yasije yakaingia kwa mapua. Hiyo ni dhambi Tanzania. Hicho kisa kimeweza kunikumbusha mwezi wa 6 Kenya, palikuweko na Mkenya naye aliweza kupigwa risasi akauawa kwa sababu alikuwa anauza barakoa. Acha niweze kukuuliza mpenzi mtazamaji, kwani inamaanisha katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuuza barakoa ni kinyume na matarajio ya serikali?
Shtaka la Nifa ambalo ameshtakiwa peke yake, kwanza ameshtakiwa mashtaka mawili, kula njama ya kutenda uhaini kama shtaka la kwanza kwa washtakiwa wote 22, halafu mshtakiwa wa pili mpaka wa 22 wameshtakiwa kosa la uhaini kwa sababu pamoja na mambo mengine waliharibu miundombinu mali ya serikali. Nifa peke yake ameshtakiwa kwa kutenda uhaini kwa sababu kwa mujibu wa hati ya mashtaka aliwahamasisha watu wanunue barakoa, sijui niseme kama neno sahihi, wanunue barakoa ili kujilinda na mabomu ya machozi. Sio maneno yangu, ndio maelezo ya hati ya mashtaka. Sasa mtu yeyote anaweza akawa na maoni sasa, hata kama sio mwanasheria anaweza akawa na maoni iwapo hiyo ni uhaini au la, lakini sasa kwa sababu liko mahakamani, wacha tutachakata mahakamani, mahakama itoe majibu kwamba kweli mtu kuwaalika watu wanunue barakoa ili kujikinga na mabomu ya machozi wakati wa uchaguzi mkuu hati ya mashtaka, mimi mambo ya uchaguzi mkuu ulikuwepo mimi sijui, lakini nasema hati ya mashtaka inataja uchaguzi mkuu iwapo ni uhaini ya. Kwa hiyo hayo ndio mashtaka ya Nifa. Sisi kazi yetu ni kuwatetea hawa washtakiwa kwa kadri ya uwezo wetu. Kama nilivyosema, uamuzi wa kwanza, uamuzi wa kuwashtaki kwa uhaini in the first place. Sisi kama wakili wa utetezi tunaona kuna changamoto kadhaa za kisheria na za kimantiki, lakini kwa kuwa swali liko mahakamani tutalichakata wapi? Mahakamani. Ila kama ungeniuliza mimi kwamba kweli ilikuwa ni sahihi kuwashtaki kwa uhaini kwa fact hizo, sijui ningekwambiaje, lakini Yakani nilivyosema, tunaacha kwenye common sense ya umma, kila mtu ata process kwa kadi Mungu alipomjalia uwezo wake wa kufikiri, lakini sisi mawakili tuna maoni ambayo tutafikisha mahakamani kwa nguvu zetu zote kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa mahali fulani.
Watu kama hao sasa ndio Donald Trump, rais wa Marekani, ameweza kumwagiza Mama Samia Suluhu kuwaachilia mara moja. Amempea masaa 72. Hatujui endapo Samia ataweza kuitikia wito huo wa Trump aweza kuachilia wafungwa wote ambao ameweza kuwafunga wa kisiasa, wa kesi za kuchonga, au atasusa jinsi ambavyo aliweza kususa kufanya reform Tanzania kabla ya kuweza kuingia kwenye uchaguzi. Kumbuka mojawapo ya matakwa ambayo wananchi wa Tanzania walikuwa wanataka ni kuachiliwa kwa wale wote ambao waliweza kukamatwa kwa sababu za kisiasa kabla ya uchaguzi. Lakini Mama Samia hakufanya hilo. Hayo ndiyo yaliweza kuwachochea Watanzania wakaandamana. Je, kulingana na wewe, unaona Samia ataitikia wito kweli wa Trump kuweza kuwaachilia hawa akina Tundu Lissu, Humphrey Polepole, John Heche, akina Hanifa, au ataendelea kuwafungulia mashtaka ya uhaini mpaka kwenye masuala ambayo hayahitajiki kufunguliwa mashtaka ya uhaini? Sema nasi, narejea na mengi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kila ambacho naomba kutoka kwanyi ni ushirikiano wa kupiga subscription.